Ndiyo, tulisema kwamba Yesu alikufa ili sisi tuishi. Kifo chake inaleta mabadiliko sana kwetu na inaleta faida sana kwetu. Kwa hiyo kazi yake ilikuwa mbadala ya neema kwetu. Ni kwamba yeye kila alichokifanya yeye ilileta neema kwetu, na sisi ndio tunafaidi ile sadaka aliyoitoa. Alibeba adhabu kusudi sisi tupone. Alichukua nafasi yetu kusudi sisi tupewe nafasi yake. Hiyo unaweza kusoma katika Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 21. Na tunapokwenda sasa katika sehemu hizi, mimi nitataja sehemu ya kusoma, na ni vizuri ukibonyeza ile pause, simame kidogo halafu some. Mimi sitachukua muda wa kusoma kila sehemu maana ni nyingi sasa, lakini fanya kuisoma halafu unafungua tena na unasoma, tunakwenda hivyo. Kwa hiyo alichukua nafasi yetu kusudi sisi tupewe nafasi yake. Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 21. Alichukua hukumu yetu ili sisi tupate amani. Isaya 53 mstari wa 5. Alichukua magonjwa yetu ili sisi tupone. Tena Isaya 53:4 na 5. Alikufa sisi tupate kuishi. Yohana 10 na mstari wa 18. Alidharauliwa, aliachwa na kufanywa kuwa mpweke kusudi sisi tukubalike, tupendwe na tushiriki wana wa Mungu. Isaya 53 mstari wa 3. Akawa maskini kusudi sisi tuwe matajiri. Wakorinto wa pili sura ya 8 na mstari wa 9. Alifanywa lawama kusudi sisi tupewe baraka ya Ibrahimu. Wagalatia 3 mstari wa 13 na 14. Aliachilia nafasi yake katika utakatifu kusudi sisi tupewe nafasi kukaa naye katika utawala wa mbinguni. Aliacha nafasi yake kuja huku kutukomboa kusudi sisi tuweze kupata nafasi kule kwake. Wafilipi sura ya 2 na mstari wa 7 na Waefeso 2 na mstari wa 6. Tukisoma katika Wakolosai 1 na 13 nasema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo yeye ametutoa katika sehemu fulani iliyokuwa mbaya na ametuweka kuzuri. Na hata Efeso 1 na 3 inaongea juu ya baraka ambayo tumepewa kwa kupitia kazi aliyoifanya Yesu. Ukianza kuangalia hapa ni kwamba unaona tulikuwa na hali mbaya, yeye akaichukua ile mbaya na badala ya ile mbaya tumepewa kitu kizuri. Na ajabu ni kwamba sisi tunapewa hiyo bila hata kuifanyia kazi. Na hiyo ni jambo kubwa mno, ni jambo kubwa sana kufanyiwa kitu halafu wewe mwenyewe ni kama vile unapokea tu kama zawadi. Mbinguni hakuna dhambi wala magonjwa. Ushindi wa Yesu unatawala pale. Tofauti na hapa ni kwamba hapo bado ni kama kuna ule mpambano. Kama umesoma kozi nyingine ambayo inaitwa ya exegesis, unaweza ukajua kwamba tunapoangalia utawala wa Mungu tunaishi katika mvutano wa utawala wa shetani na utawala wa Mungu sasa hivi. Kwanza kulikuwepo utawala wa shetani mpaka pale ambapo Yesu alikufa msalabani, na sasa kutokea pale kuna kama mvutano kati ya utawala wa zamani na mpya mpaka tutakapofika mbinguni, na ule utawala wa Mungu utakuwa unatawala sehemu zote. Injili inahusu kila eneo la maisha yetu. Hiyo ndiyo Injili. Yesu alibeba mabaya yote, sisi tupewe maisha ya kutosheleza. Hiyo ni Injili, ni habari njema. Habari njema kwa kila sehemu katika maisha yetu. Wapo wanaosema ushindi kamili utapatikana mbinguni, ila hapa hapana.
Na kwa upande mmoja ni sawa, kwa sababu ushindi kamili hapa duniani kuna mvutano ya utawala wa Mungu katika utimilifu au ukamilifu wake na utawala wa Mungu ambayo uko unaingia na kuenea katika mazingira yetu. Lakini ngao ya imani, unakumbuka tuliongea juu ya ngao ya imani ambayo inazuia mishale ya shetani. Tumepewa silaha, tumepewa kinga za kuweza kuishi maisha ya ushindi na ya kumshinda shetani hapa duniani. Lakini tunahitaji kujifunza kwanza kuyafahamu na kuyatambua, lakini pia baadaye hata kuyatumia. Kwa hiyo ingawa ukamilifu wa maisha yetu ya kiimani tutakuja kuimiliki katika ukamilifu wake tutakapofika nyumbani, lakini hata hapa bado kuna sehemu kubwa ambayo itakuwa inafanya kazi na itakuwa inatusaidia katika maisha yetu ya hapa duniani. Sisi sasa hivi tuko duniani na imani inashinda dunia. Imani inashinda dunia. Unaona? Sio Ukristo unayoshinda dunia. Hapa unielewe vizuri. Kuna watu wengi ni Wakristo, kuna watu wengi ambayo wamejiunga na shirika la Kikristo, lakini sio wote ambayo ni wanaishi maisha ya kiimani. Kuna tofauti, na ninaposema hivi siwaweki katika degree za watakaofika mbinguni sana au kidogo au sijui tusemeje, hapana. Isipokuwa ni namna ya kuweza kujiendeleza. Kuna hata katika kazi zetu za kawaida za mikono, kazi tunazozifanya, kwa mfano kazi za ufundi, utajua kwamba kuna fundi ambaye ana sifa ya kuwa fundi kweli kweli, na kuna mwingine ambaye hana sifa sawa sawa na yule mwingine ambaye labda ni fundi lakini si fundi sana, anaweza kafanya kazi ndogo, lakini bwana yule ni fundi. Na ndivyo ilivyo hata katika maisha yetu ya imani. Kuna watu ambayo wanaishi kwa imani kweli kweli, ni watu wa imani, na kuna watu wengine ambayo ya sawa, imani yao ipo kwa namna fulani, lakini si kama wengine. Kuna Wakristo ambayo wanaamini kwamba msamaha wa dhambi, yani kuokoka kwenyewe, unapatikana hapa, lakini uponyaji mpaka mbinguni. Lakini katika Isaya 53 tunasoma kwamba alibeba magonjwa yetu. Kwa hiyo ina maana kwamba uponyaji umeshabebwa, umeshachukuliwa, ameshaubeba, ameuchukua. Sisi tunahitaji kupokea ule uhai ambayo umekuja kama mbadala ya ule ugonjwa. Katika Zaburi 103 na mstari wa 3 inasema anakusamehe makosa yote na kuponya magonjwa yote. Yesu alipotembea hapa duniani aliwasamehe watu dhambi zao na kuwaponya. Hakuna sehemu katika Biblia inasema kwamba hakuweza au hakutaka au alishindwa kuponya, isipokuwa pale nyumbani tu. Alisema pale, inasema alipoenda Nazareti, pale nyumbani kwa watu wa nyumbani, alishindwa kufanya miujiza sawa sawa na sehemu zingine kwa sababu ya ukosefu wa kitu kimoja, imani. Kwa hiyo hata Yesu mwenyewe ili kazi yake, huduma yake ikawa nzito zaidi wakati watu walipoonyesha kutokuamini. Kwa hiyo kama tutasema, kama baadhi ya Wakristo wanasema kwamba uponyaji ulikuwepo wakati wa Kristo, lakini kwa sasa hivi hatuwezi tukaombea wagonjwa wakapona. Ingawa ninajua katika mazingira mengi ya Kikristo hayo mawazo hayapo sana, lakini kuna sehemu ambayo tuseme yapo, na kuna tuseme mashaka ya uponyaji kama kweli unaweza ukafanyika au kama kweli unaweza ukafanyika kwa ajili yangu, upo tele. Lakini kama huo haupo kiukamilifu leo kama ilivyokuwa wakati wa Yesu, Hata msamaha lazima tuutilie mashaka, kwa sababu ni yale yale na Yesu ni yule yule. Kwa hiyo kama ni kitu ambayo ilipitwa na wakati, inawezekana vyote vilipitwa na wakati. Kwa hiyo lakini hakuna dalili katika maandiko ya kwamba ingekuwa hivyo. Kwa sababu kama ni hivyo, kazi ya msalabani ulikuwa si wa kudumu. Na hatuamini hivyo, tunaamini kwamba ilifanyika na ni ya kudumu milele na milele. Kwa hiyo hayo mashaka yanakuja hata mimi, hata wewe. Wakati mwingine tunapata mashaka juu ya swala fulani, juu ya hali fulani. Na kuna wakati mwingine tunahitaji kujenga imani katika eneo fulani ya maisha yetu ambayo tuna upungufu wa imani. Ndio ufuasi huo, ndio kuwa Mkristo, yaani kufanya kazi na maisha yetu ya imani, ndio Ukristo. Na wakati mwingine unaweza ukajikuta huko katika level nzuri sana ya imani, wakati mwingine inashuka kutokana na mambo mbalimbali ya maisha. Tunaishi duniani, tunapambana na mambo ya dunia, na hiyo inatufanya saa nyingine tunakuwa moto zaidi, wakati mwingine tunashuka katika hiyo moto. Lakini katika Ukristo tunajaribu kujikusanya tena, tunajaribu kujenga tena, kusudi hata tunaposhuka hatushuki chini sana. Kuna msingi ambayo ni imara ambayo tunaujenga, alafu tunapanda juu. Tunaposhuka hatufiki huko chini kote. Unaona, kwa sababu tumejenga imani imara. Na hiyo ni kazi ambayo inabidi tuifanye maisha yetu yote. Utasomea, utajua kila mstari katika Biblia, lakini bado kazi hii ya kuifanya maandiko yatue ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako, yawe kweli ndani ya maisha yako. Hiyo ni kitu kingine, hiyo inahitaji zoezi. Na kukubali kwamba ahadi za Mungu ni kweli, huu ni unyenyekevu. Ni kwamba unanyenyekea chini ya andiko la Mungu, chini ya tamko la Mungu, yale ambayo anatuambia wewe unayakubali. Huu ni unyenyekevu, ni kujiweka chini ya ahadi za Mungu. Kusema kwamba haitawezekana au kutilia mashaka ni aina fulani ya kiburi, ni aina fulani ya upinzani, ni aina fulani ya mashaka juu ya uweza wa Mungu. Kwa hiyo unapokataa au unapojaribu kutetea kwa nini mambo hayafanyiki, na unatafuta sababu za kusema kwamba labda ni hivi, labda ni hivi, labda ni hivi, labda sijui Mungu hapendi. Tafuta nguvu katika neno la Mungu. Utakuta hoja za namna hiyo ni vigumu sana kupata nguvu ndani ya neno la Mungu, kwa sababu katika neno la Mungu inaonekana Mungu anapenda kutusaidia. Tunapokubali, tunapoendana na andiko la Mungu na tunaposema kwamba ndiyo Mungu, mimi naamini kwamba umeniokoa katika shida hii, katika shida hii, na katika wokovu wako unahusu maisha yangu yote, tunamuinua Mungu. Na tunaacha kuzingatia jinsi sisi tulivyo na tunampa yeye sifa. Wewe na mimi tunapojiangalia wenyewe, kwa mfano unataka kumwombea mtu katika shida fulani, iwe ni ugonjwa, iwe ni shida nyingine ya kimaisha, halafu wewe unaanza kujiangalia wewe na nguvu zako au wewe na imani yako, hapo sasa unaanza kupata mashaka. Focus yako unapoombea jambo fulani ni kumwangalia Mungu, kwa sababu ni Mungu atakayeweza kutenda. Na unapomfahamu Mungu na kumtegemea Mungu na kumwamini Mungu, mambo yanaweza kutendeka sasa, kwa sababu unaangalia yule mwenye uwezo. Kwa hiyo tunamwamini Mungu kwa ajili ya ahadi zake, ahadi zake zote. Wakati mwingine wewe na mimi kama wafuasi wa Mungu, wakati mwingine tunajiona kama wadogo. Ni kweli tunakwenda kwenye mikutano ya kampeni hizo za wahubiri wakubwa wakubwa, na pale ni rahisi kupokea uponyaji kwa sababu tunategemea uponyaji kutokana na yule jamaa maarufu ambaye Anahudumu. Lakini wewe na mimi katika ile hali tuliyonayo, Mungu ni yeye yule. Tofauti labda kwa sababu yule mtu ambaye anatoa ile huduma na huduma unaona matokeo katika huduma yake kwa sababu anamwamini Mungu. Yeye imani yake ni kubwa, amemuona Mungu. Na unajua kila mara wakati unapata jibu la ombi, imani yako linakuwa, linaongezeka, linakuwa imara zaidi. Kwa hiyo usijione mdogo, usijione kwamba hufai, usidhani kwamba lazima upate mtu fulani ya kuombea kitu fulani. Hapana. Wewe kama mwana wa Mungu, wewe kama mtu wa Mungu, unapomwamini Mungu, nguvu zile zilizofanya kazi ndani ya Yesu, ndani za Paulo, ndani ya wengine watu ambao tunawajua leo, inaweza kufanya kazi kwa kupitia wewe. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kujaribu kukubali, lakini hiyo inakuja, ufahamu huo na imani hiyo inakuja kwako wakati unapoanza kuamini na kuanza kumfahamu Mungu na uhusiano ambayo unaweza kuwa naye na yeye. Kwa hiyo kwa upande mmoja unaweza kusema sisi sio kitu, lakini ndani ya Kristo sisi ni kila kitu. Wewe mwenyewe katika nguvu zako hufai kitu, bure kabisa kama mimi. Lakini ndani ya Kristo kila kitu kinawezekana. Tutakapoendelea tunaingia katika sura nyingine ambayo sehemu ya 7, na inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Unaona? Kwa hiyo hiyo ya imani ni jambo la muhimu sana kwetu. Ni jambo la msingi, ni muhimu sana kwetu tuweze kuishi kwa imani, tuweze kuishi kwa kupitia imani. Na hiyo ni kusudi ya maisha yetu kama watu wa Mungu. Kwa hiyo tunaendelea na hiyo kipindi hiki, na sehemu ya 6 imeishia hapa.